Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kile ambacho mwanadada Esma Platnumz leo kaweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. E bwana, tumekuletea kuhusiana na swala zima la pete.
Pete ya gharama.
Unajua kuna wengine ambao waga wanavishwa vijipete.
Ya pete tu zozote mtu ananunua hata kwa chinga ya buku ya jelo, anampelekea mpenzi wake.
Anakuja kumvisha siku ya harusi.
Au anajifanya kupiga magoti, anatoa na chozi na kuvisha pete, afu mwanamke anafurahia, afu pete yenyewe inakuta cheap sana.
Cheap sana.
Ah,
Kwa hiyo kumbe mwanamke unatakiwa mgharamikie.
Wanawake huwa wanajisikia proud sana kwamba mimi pete yangu kwanza kwa ni ya gharama. Pete yangu kwa ni ya nini? Unajua pete yangu kwa ni pure gold.
Kumbe pete ile ina thamani sana.
Ya, ina thamani kwa sababu nitakuwa pete ya ndoa uende kwa sonara kutoka tengenezewe. Nataka pete hivi inakishiwe na hivi inafanyiwe je inakuwa.
Kumbe wale wahuni ambao wanaingiaga kwa machinga wananunua chap chap au waga wanakosea sana.
Wanazingua sana, wanazingua. Unajua kuna
Lakini kuna ma supermarket makubwa, ukienda kama mle Mlimani City kuna pete mle.
pete kabisa zipo.
Hizo kununua na zenyewe haziruhusiwi mpaka uende kwa sonara.
Unanunua kabisa na ile unanunua kwa sababu unajua kuna mle unakuta kuna zinatofautiana yani. Kuna nyingine unakuta labda 100,000, nyingine 50,000 mpaka shilingi 5,000. Unasema Mlimani City kitu chochote hata kalamu ya shilingi 200 mtaani unakula unanunua hata jairu buku. Vitu vyote vinapanda mle. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeye anajivunia zawadi aliyopewa ya pete.
Zawadi aliyopewa na Msizwa. Of course ni pete moja kali sana bwana. Inaitwa White Gold ambayo imenakshiwa na Diamond.
Diamond. Diamond ambaye imenakshiwa na kaka yake.
Imenakshiwa na kaka yake, imenakshiwa na almasi.
Madini ya kaka yake.
Madini ya kaka yake. Au sio?
Watu wanakula raha sana. Unajua Esma umri wake. Alafu unajua ile siku anaingia kuna binti alikuwa naye mwingine. Yule mtoto wa nani?
Ana watoto wawili.
Ni mtoto wake na yule. Mwana ana binti mkubwa hivyo.
Ana binti mkubwa yeye.
Kwa maana yake Esma anaweza kuwa na miaka hata 35, 30.
32 labda 3.
Sasa 32, Diamond 31, labda 33, 34.
Yeah.
Kwa hiyo bana ni star kikweli na anajivunia Na watoto kumbe kwa yule mtoto mwingine anaishi kwa nani sasa?
Alafu na umri wake ni mkubwa. Wote anaishi nao.
Anaishi nao? Okay, yule mwingine mkubwa kabisa yule.
Wewe ulikuwa unamjua kataraji tukalete.
Nilikuwa nakajua kale kadogo. Nilikuwa nasikia na mtoto mwingine, nikajua labda ni wa kiume.
Hamna wa kike pia.
Sasa kale nikakuoa sasa na mimi nitafute pa kufia kwa sababu namuona Uncle Shamte. Kale mshaka cheki nikakubwa. Kale mshaka cheki nikakubwa.
Kwa hiyo unataka nawe pa kufia.
Kale nifie pale sasa kwa sababu mama yake ana hela, bibi yake ana hela, mjomba wake ana hela.
Ngate nga.
Kwa hiyo wote wana pesa. Diamond ana pesa, bibi yake ana pesa, mama yake ana pesa. Kwa hiyo katoto kale nikaenda kafia kale. Watanielewa tu. Nizeeka yani hata akinipiga.
Unang'ang'ania kama kupe.
Nang'ang'ania, si najua tutazeekea pazuri kama Uncle Shamte.
Na Msizwa.
Msizwa wanakula pensheni tu wale wazee.
Maisha yashamaliza.
Wale washikaji wanajuana vizuri sana. Kitambo sana.
Kwa maisha yashamaliza.
Toka miaka 92 huko wanajuana wenyewe yani, alafu ndugu yangu wewe tulia tu. Ipo siku.
Bwana, turudi kwenye mada bwana. Esma Platnumz kaweza kuposti moja kati ya picha na kushusha moja kati ya ujumbe ambao tumeona tukusogezee ikiwa bado ni mapema kabisa. Anasema kwamba naomba nichukue nafasi hii ya kuwashukuru wale wote waliokuwepo pamoja katika sherehe yetu. Tuliokuwa pamoja katika sherehe yetu. Anasema kwamba najua wengi walifunga, wengine makazini, ila walipata muda wa kushiriki katika maulidi yetu. Asanteni na nawapenda sana. Na wanakamati bado sijawasahau, ile pati yetu iko pale pale, au tuifanyie Msizwa Lounge nini?
Kumbe tena bado kuna pati nyingine.
Bado pati ya wanakamati.
Wanakamati. Sasa huu ni mwendo wa sherehe tu ndugu zangu.
Yaani hii ni WCB Wasafi.
Ndio family. Kwa hiyo wanakamati Diamond yupo, Juma Lokole yupo, Mama Dangote yupo, yani wote wale, yani tuseme ni familia.
Maana tu tuseme pati yetu ya kifamilia Bado ipo.
bado ipo. Itakuwa Msinzwa Lounge. Maisha acha endelee. Bwana, unajua watu wanakula pesa. Wanakula pesa kikweli, wanakula burudani. Kwamba ndio maana kuna posti amesema kwamba kila mwanamke anahitaji kuwa nani? Malkia.
Ya, anasema kwamba kila mwanamke anahitajika kutritiwa. Au kutritiwa ni kufanyaje?
Yani kama vile kuhudumiwa au kutunzwa.
Kutunzwa au kuhudumiwa. Kuhudumiwa kama malkia.
Yeah, okay. Kwa hiyo yani anafurahia sana.
Sio malkia. Hivi princess aga nani?
Mtoto wa Okay.
Queen ndo malkia. Princess manake ni mtoto wa kike wa mfalme.
wa mfalme.
Manake huyo anaitwa nani sasa? Mbona sielewi Kiswahili chake?
Huyo ndio hivyo hivyo tu.
Princess.
Ndio princess hiyo, Princess Tiffah. Ni Princess Tiffah huyo.
Au wana together, hebu tuambieni, princess ni mtoto wa kike wa kifalme, mtoto wa kike wa mfalme au mtoto wa kike wa kifalme, si ndivyo? Wa kaya ya kifalme. Sasa kwa Kiswahili nani?
Ndio hivyo hivyo princess.
Kwa Kiswahili.
Kiswahili kipana, Kiswahili ni kigumu.
Kiswahili kigumu kweli kweli.
Ila watu wa Kenya wanajua bana, watu wa Nairobi wale wanajua Kiswahili.
Kwa hiyo wanaweza wakatusaidia hapa mara moja kwamba
Ndugu zetu hao sana. Unajua Watanzania hawajui Kiswahili kiukweli.
kweli.
Sisi Watanzania tunafeli vitu vingi, hata Kiingereza pia ni changamoto. Kwa hiyo wasije wakasema oh, lakini tukifika kwenye mtihani tunapiga sisi.
Piga kweli kweli.
Lakini kuja kuongea hatuwezi. Explain your life, unaanza ize ni mize
Hivi kwa nini hiyo? Kweli ndio ile wanasema kuna ile English ya kuzungumza na English ya kuandika.
na ya kuandika. Kwa watu tuna meza kama kilivyo. Yaani mtu unaletea labda kitu fulani, labda nikalii story fulani, alafu baadaye kesho kuna mtihani. Kama ilivyo mimi na meza, afu naenda pale kutema.
Nakumbuka kipindi tuko form 1, form 2, form 3 huko tulikuwa tunamezeshwa nini?
Una meza kitu hata hujui unachora.
Unaambiwa meza ni maformula yale unashuka nayo hadi mwisho.
Alafu mwisho wa siku naenda sisi Kiingereza changamoto, Kiswahili changamoto, sasa sisi tunaongea nini sasa?
Hata kabila yako changamoto.
Hata kabila lako unakuwa hujui. Yaani si Watanzania tuna loss katika nchi ambayo ina watu wa ovyo ni Tanzania. Watu hatujui, yani tunasahau kila kitu. Kiingereza tuna mtu hujui. Hadi ukimwambia mtu yupo down unakutana hivi, wewe kabila lako ni mimi hata sikijui kabila yangu, si nini. Kiswahili che hawezi, Kiingereza hajui, kabila lake sasa sio bora upelekwe tu ukaishi tu mpakani pale, unakuwa unazunguka pale mpakani, hujulikani wewe ni wa wapi. Upo mpakani pale unazunguka hata Zambia kule, unakuwa unazunguka zunguka pale Tunduma kule chini chini kule kuelekea Zambia.
Nilikuwa natembea tembea pale, au sio?
Maisha yanaendelea.
Bwana, baada ya kuzungumza hivyo, naona hapa Fahyvanny. Fahyvanny bwana ana comment huyu mdada.
Anajitahidi sana, utamwona kwa Tanasha, utamwona kwa Nandy, utamwona kwa yani hapo anakuwa anapenda kwa hii moto fire, anatembea kabisa, yani hakanaga kazi.
Wewe kwa Tanasha. Hapa anachoma mwendo.
Kamke Rayvanny kako busy.
Kabisa ni kaka, bwana shemeji yetu.
Kaseme shemeji yetu kwamba Rayvanny amesha mwatu uone siku hizi wanaposti mtoto au Rayvanny kashagoma.
Tutasema nini sasa sisi?
Kashaikataa DNA, hamna pana. Yule mtoto wake mbona anafanana kabisa na Rayvanny.
Yeah. Baada ya huyu Fahyvanny akaja kucomment na kuweka moto. Yeah. Naona hapo watu wanaulizana vipi na wewe ndoa yako bwana lini?
Lini? Yani kosa lake ni kwenda comment. Ataachia. Yaani ataachia kwa sababu hata kwa Tanasha amemvaa. Vipi wewe mtoto mwana tumuone na mtoto wako?
Alikuja comment kwa mtoto akisema wewe mbona mtoto wako umposti?
Kwa mtoto wa Tanasha mposti au ndo na nini Rayvanny amemkataa. Na sio tena hapo unakuja unaanza kumwambia wewe ndo wako lini na Rayvanny.
Maana kweli swali linaumiza.
Sana ndo yako lini? Alafu unajua unajidai kwamba mimi ni mzuri, mimi ni mrembo, ndo yako ni lini? Kwa hiyo kamati inaendelea.
Kwamba wewe ni mzuri sawa, ila ndoa yako lini?
Ndo yako lini? Sasa unajikubali, mimi kwa mapenzi ni hatari, mimi yani kiamua kumshika mwanaume anashikika kweli.
Unaolewa lini?
Unaolewa lini? Wewe kwa jisifu
Kama unayumba pote watu kaswali kamoja tu.
unaolewa lini? Ndo sawa sawa, tumekubali wewe ni mzuri, unajua si nini. Je, unajua sifa ya mwanamke lazima uolewe.
Mapenzi, wewe ni mtoto wa Tanga. Kweli.
Usifikie kwamba mimi nishadanga sana, utadanga mpaka lini? Utakuwaga na yani unajua umri unaenda.
Kweli.
Inafikia point ushatembea na wanaume mpaka ushachoka. Yaani usio mtu tena, yani ni korokocho. Unasema yani sio hayumo mtu. Sasa inabidi sasa ufike point ukae tu, hata kama ushawahi kufanya mambo mengi ya kipuzi inabidi utulie, uwe na mume wako, uwe na familia yako, fresh, maisha ni mengine yanaendelea.
Kweli. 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 Kweli.
Umeona? Sio kwamba unakuwa wewe utakuwa mdangaji mwanzo mwisho, utakuwa tu unabadilisha wanaume mwanzo mwisho, hapana.
Kwa hiyo inabidi unafikia point utulie bwana.
Inafikia point kina Gigi washaachana waume zao tena sasa hivi mpaka anaingia live wanasema nataka niwaambie mimi sipo na wewe mwanaume tena. Kwa hiyo ndio hivyo bana maisha.
Wamachana live eh?
Nakwambia yeah, hayupo, kila mtu ana maisha yake, si unajua Gigi haeleweki. Bado akimbia tena ataanza kulalamika, mume wangu nimekukumbuka.
Nampenda sana.
Na Gigi kupata mwanaume mwingine kabisa mwenye msimamo ni changamoto. Nitakuwa apate mtu ambaye tena anamshamsha kama zake. Kupata mpole na hawezi akafika mbali. Kwa hiyo tunasubiri atakuwa anapigwa yule mwanaume, atapigwa mno.
Hata atakuwa na kung'utwa.
Kwa hiyo tunasubiri tena kamati sherehe ya kamati ya Esma Platnumz.
Hiyo lazima tuvamie hiyo.
Hiyo si kwenye kuosha vyombo, kufanyaje kula nini. Sisi tupo pale hata kusafisha majiko, kwenda kumwaga majivu nini yani. Fresh tutakuwepo bana, sisi
Yeah, tutalisogezea.
wanatugeza. Kwa hiyo bado mambo ya sherehe yanaendelea pale Wasafi.
Yeah.
Msikie labda amekata. Esma amekwambia kwamba sherehe ya wanakamati suni Msinza Lodge.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.